Kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo wasanii maarufu huwa wanazipitia ama wasanii wakubwa huwa wanazipitia. Nikikumbuka zamani kidogo kulikuwa na watu ambao wanatembea mikoani kufanya shows wakijitambulisha kwa majina ya wasanii, lakini wao si wasanii kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na teknolojia hii ya videos, ama msanii anaweza kafanya wimbo akabaki kwenye audio hajaufanyia video, ikapelekea kuwafanya watu wengi kudhurumu ama kutumia majukwaa hayo tofauti na kwenda mbali zaidi kuwadhulumu haki zao wasanii husika. Lakini si kwa kipindi hiki. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide atakuwa na tamasha huko nchini Burundi, sehemu ambayo kiuhalisia aliweka wazi tarehe 20 ya mwezi wa 8 kwamba atakuwa na show huko, lakini kuna wajanja bwana, wao tunasema matapeli, wametangaza show moja na kuweka viingilio kabisa kwamba itafanyika eneo fulani ambao wakalitaja, na yeye mwenyewe akaamua share kabisa tangazo hilo, na mimi nikaona kwa sababu wewe ni mwana Hatua TV, acha nikusogezee jirani uone hilo tangazo ambalo Harmonize amelikataa rasmi. Imewekwa picha yake kabisa na anasema ni Golden Fashion Party, ambao anasema Harmonize will be on stage. Anasema kabisa tarehe itakuwa ni tarehe 19 majira ya saa 12 jioni, na amesema kwa mfano bei zao regular itakuwa ni hiyo 50,000 sijui BIF, nadhani ni fedha ya Burundi hiyo, lakini pia VIP itakuwa ni 150,000 BIF, nadhani ni fedha yao hiyo. Huku pia venue ambao waliitaja ikiwa ni wamesema Inyambo Garden Restaurant, and hiyo hapo wakataja na mawasiliano yao kabisa. Inaonekana kabisa ni post ambayo imetulia na wadhamini wakawekwa kabisa, kuna Citizen Corner sijui nini na nini na nini, watu kibao. Sasa Harmonize ameamua kuwajulisha mashabiki zake kwa ujumla, na alishare katika Insta story yake, akakamata hawa matapeli na wezi bwana, hataki mazoea kabisa, na hapa anasisitiza msinizoe. Amesema fake, I don't know about it, my Burundi people. I only have one show on 20th August 2022, akimaanisha kabisa kwamba hii ni batili, ni bandia, sina sifahamu chochote kuhusiana na hiki. Ndugu zangu ama watu wangu wa Burundi, nina show moja tu ama nina tamasha moja tu, nina onesho moja tu ya tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 katika nchi hiyo ya Burundi, na akawa ameiweka yeye mwenyewe Harmonize. Pia hapo akawa ameweka uhalisia na msisitizo mkubwa kabisa baada ya kuipata taarifa hiyo ambayo nadhani wa Samaria mwema waliamua kushare na yeye ili afahamu kinachoendelea huko Burundi. Nami nikaona ngoja nikuwekee hapa uione hii, ukiona popote pale wewe ndugu shabiki wa Harmonize kama huko Burundi bana, hiyo ameikanusha kabisa kwamba hahusiki nayo. Kwa updates kibao kama hizi tutazidi kukujulisha. Cha msingi ni kukaa karibu na YouTube channel ya Hatua TV ili tuende sambamba kabisa. Kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele sehemu ya all notifications, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.